Usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Yes bwana, mambo vipi? Karibu once again kwenye Mino TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ni Good Time, akubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi naitwa Anondo Official, nipo kwa ajili ya kukuletea exclusive mbalimbali juu ya entertainment na mambo mengine kadha wa kadha. Leo nipo zangu mitaa ya Kariakoo na kuja kupiga story na wadau mbalimbali ambao wanaijua Bongo Flava na wale ambao wanapenda sana muziki, ili tuweze kusikia ni comment zipi ambazo wanazo juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Yo bro, vipi?
Yeah, cool.
Kama kaa watu mara kwa mara wamekuwa wakikuona Mino TV lakini hawakufahamu kwa majina, labda leo ungechukua hii time kuambia unaitwa nani?
Good. Yeah, naitwa Yasir Komba.
Yasir Komba, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Bongo Flava kwa ukaribu. Kipi kinachokushawishi hadi uweze kuifuatilia sana Bongo Flava?
Tukirudi nyuma mwaka 2000 nilikuwa bado niko shule darasa la pili. Nilikuwa napenda sana mziki. Umeona? Lakini naweza kusema kama ndoto zangu zilikatika za mziki, sijui kusema kukosa kwa elimu, kuendelea na elimu. Sababu kidogo kuna maisha fulani nilipitia, kwa hiyo sikuweza kuendelea na elimu. Lakini nilikuwa napenda mziki na hata nikitembea mtaani nilikuwa naitwa kama chizi. Yaani ile nyimbo ya Fid Q Agosti 13 ile ya kusema kwamba yuko anaongea peke yake, yani ndio maisha yale nilikuwa nayo mimi, yani mpaka watu kawa wananiona kama chizi. Umeona? Nilikuwa naupenda sana mziki.
Na mwaka huo wa 2000 ulikuwa unamshabikia nani katika muziki huu wa kizazi kipya?
Enzi zile 2000 kusema kweli ilikuwa sana sana inaotamba sana ni hip hop. Umeona? Hip hop ina maana mimi mistari ya Fid Q japokuwa na ugumu wake wote kipindi kile nilikuwa naweza kuimeza. Umeona? Ukija kama Juma Nature na wengineo kina Sugu nani, umeona? Umeona? Kina Professor J, kina Fandesele. Kipindi kile nilikuwa napenda sana hip hop. Hip hop nilikuwa napenda sana.
Na kipindi chote hicho ambacho ulikuwa unaupenda muziki wa Bongo Flava ukawa unaitwa chizi kwa sababu ya the way ulivyokuwa unaishi kama mwanamuziki, sometimes unapita kitaa unaongea peke yako, hukuwahi hata kupata chance ya kuachia ngoma moja?
Sikubaitika kufanya hivyo, lakini nakumbuka wakati nipo kule kijiji nilipokuwa Songea, babangu mdogo naye alikuwa anaandika andika. Kwa hiyo kuna nyimbo moja, kuna msanii mmoja wa zamani alishaye kuna aliimbaga, kwa hiyo sasa kawa tulifanya kama remix yake. Kwa hiyo katika moja ya chorus, ile chorus tuliimba watu wawili. Moja ya chorus nilipiga mimi. Kweli tulivyokuwa club, kwa sababu kule tulikuwa kila Jumapili lazima twende club. Umeona? Kwa hiyo kule club tukaomba nafasi, tukapewa maiki. Nilikuwa ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo niliimba, nilishangiliwa na mpaka ninyanyuliwa, lakini ndoto zangu hazikubezi sana lakini katika mziki, lakini nilikuwa napenda sana kusikiza mziki.
Of course Yasir Komba ni mshabiki wa Kings Music kindakindaki, kwa kuwa comment zako tunaziona mara kwa mara na hata tukicheki kwenye kurasa zako mbalimbali za mitandao ya kijamii, wewe ni official fans wa Kings Music. Na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii juu ya lebo yako. Vipi yale yanaendelea kwa sasa, sijui unayaona?
Yaani nafuatilia kila siku, kila kukicha, kwa sababu napoamka kwanza asubuhi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya tena na kuweza kuamka kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kutafuta riziki, ndipo napochukua simu kuangalia kilichojiri usiku. Kwanza utakuta nitaangalia katika Twitter, naona labda Alikiba aliposti kitu fulani labda kuhusu wasanii wake King Music, ina maana nitalike au nitafanya jambo lolote. Alafu pia nitaangalia katika YouTube labda wewe Mino umetuma kitu gani. Nitaangalia, nitatia udambu wangu na kuwafuatilia wasanii wote, umeona kila kinachoendelea na kuwatakia wafanye mazuri zaidi katika mziki.
Kwenye historia yako umetuambia hiyo miaka 2000 ulikuwa ni mdau ambao unapenda sana hip hop na ulikuwa unafuatilia wasanii wa hip hop. Kipi kilichokufanya ukaja ukabadilika ukatoka kwenye kuisupport hip hop na kuanza kuwa support Kings? Kwa kuwa tunafahamu pale Kings hakuna msanii anaye rap, hakuna msanii anayefanya hip hop, wote wanafanya R&B na wanafanya muziki mwingine wa Bongo Flava wa kawaida. Sasa wewe kipi kilichokubadilisha hadi kutoka kwenye kuisupport hip hop na ukaja kwenye swala la muziki wa kawaida wa Bongo Flava?
Hip hop sijaacha kuisupport hip hop, naipenda, ndio maana nasikiza bado kina Stamina, Young Killer, kina Nacha, Rapture na wengineo, kina Joh Makini, umeona Mwamba Kaskazini. Watu wengi nawasikiliza. Ila isipokuwa dunia yetu, dunia yote yani, ili iende lazima ibebwe na mapenzi. Mapenzi yanagawanyika katika pande nyingi. Kuna mapenzi ya kuishi na marafiki zako, mkaishi vizuri, ni moja ya mapenzi. Kuna mapenzi pia ya kitandani, moja ya mapenzi. Bongo Flava wamekuwa wakizungumzia sana mapenzi ambayo maisha tunayoishi. Hip hop wanazungumzia maisha ambayo tunatakiwa binadamu tuishi au tujue jinsi gani ya kuweza kusave hela. Umeona? Kwa hiyo hip hop ndo inatuliwaza hivyo. Lakini sasa kichwa Kinahitaji muda mwingine yani kifarijike. Hauwezi muda wote ukawa unasikiza ngumu. Kwa muda mwingine lazima upate za mapenzi. Umeona? Na hakuna binadamu yoyote asiopitia katika maumivu ya mapenzi. Akisema kwamba mimi bado sijawahi kuumizwa au sijawahi kumuumiza mtu, huyo bado hajakuwa kwenye mapenzi. Umeona? Kwa hiyo sometimes tunasikiza nyimbo za wasanii ambazo za mapenzi, sometimes hata ujumbe kuwatongozea wana mabinti. Umeona? Ujumbe unafika.
Kwa hiyo kwenye hizi nyimbo za kawaida za Kings Music kuna message yote ambayo ishakusaidiaga wewe kujua namna ya kutongoza mwanamke?
Nyingi sana.
Kama ipi?
Nyingi sana. Hata kwa mfano tu basi tuachane na huko tu za nyuma za njiwa, labda kwa mfano namtuma njiwa, au sio? Turudi tu kwa sasa hivi kusema utu. Umeona eh? Unamwambia mpenzi wako labda umepata penzi jipya afu unaona mapenzi shamsham. Umeona? Lazima utamwambia da, kweli nilikopita huko nyuma niliteseka, au sio? Niliforce kujificha, kumbe chaka langu.
Lipo huko.
Umeona? Kwa hiyo ni ujumbe tosha.
Kwa hiyo in short ni kwamba utu ya Alikiba imekusaidia wewe kujua namna gani unavyoweza kumpiga hata vocal mwanamke.
Ndio inavyotakiwa.
Na je, tangu Alikiba ameachia ile ngoma ya utu hadi leo umewahi kumpata dem kwa kupitia maneno yake kadhaa kwenye ngoma yake?
Yaani nyimbo za Alikiba ndio maana nakwambia, yani sio hiyo mpaka kuna mshumaa, umeona, na nyingineyo kibao. Zamani kabisa kabla ya hao wote alikuwa MB Dogg. Au sio? Maana MB Dogg ndo alianzisha katika masuala ya mapenzi. Maana wengine wote walikuwa wanachana ndio akaja kubadilika. Kwa hiyo yeye alitusaidia sana kipindi kile ambacho tupo watoto wadogo. Tunaandika barua, yeye unaandika andika ule ujumbe nyimbo ya msanii. Alitusaidia sana. Sasa MB Dogg naye kashindwa kwenda na kasi ya mziki wa Bongo Flava wanavyotaka. Sawa. Kwa hiyo tumestick kwa Alikiba. Alikiba kwa sababu ni mtu ambaye toka alivyoanza Bongo Flava hajawahi kubadilika. Nadhani kama unamfuatilia. Na ndio maana hata muda mwingine mtu anapomshindanisha Alikiba na Diamond, namuona kama yuko sawa. Kwa sababu gani? Mziki anaimba Diamond na anaimba Alikiba ni viwili tofauti. Sawa? Huyu anaimba mziki fulani, huyu anaimba, ndio maana hata ukimweka hata katika live band Alikiba ni mzuri zaidi kuliko hata ukiongea kwa ushabiki utaona kusema Diamond yuko vizuri zaidi katika live band, au sio? Huyu kwa sababu mziki wake anaoimba ni yani uko vile, yani umeona?
Unadhani kati ya Alikiba na Diamond nani anafanya muziki international?
Yani watu wanafanya international, ila utofauti unakuja ndo kama nilivyosema. Kuna unajua mziki saizi umebadilika. Saizi hata watu wa hip hop wanatumia bendi. Au sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu kuna vitu fulani anavikosa. Ila Diamond ni mjanja.
Unadhani kwenye live band Diamond anakosa nini sana?
Kwanza yani anakosa yani ile, yani nikizungumzia kwamba anakosa ule yani uhalisia kwamba kwa mfano Diamond akiwa anaimba hapa live, kama ukiwa unamsikiliza unaona kabisa kwamba huyu yani kama kuna upishanaji hata na yule vyombo nini, umeona? Hata mwenyewe alishia kusema mimi kuimba sijui, ila mimi ni mjanja, najua kutafuta hela.
Kwa hiyo umewahakikishia wadau mbele ya kamera kwamba Diamond ni mjanja katika swala la muziki kuliko Alikiba, lakini Alikiba anajua kuimba kuliko Diamond.
Yani ni mjanja ndio. Sawa, tunakubaliana katika hilo, yani ni mjanja, anajua kufuata upepo na kwenda wapi. Ndio maana mara utasikia mara za Nigeria, South Africa, nini, au sio? Lakini ukija katika mziki halisia sasa ndo nataka utulize kichwa kwamba usikize yani kila kitu kilichopangiliwa. Lazima urudi kwa mfalme. Na ndio maana watu wakampa mfalme, yani ile mfalme hajajipa yeye. Sawa? Baada ya kupumzika miaka mitatu kuacha mziki, aliporudi, wakati anarudi katika mziki na nyimbo yake ya Mwana inamrudisha, ndo watu waliposema kwamba King is back, au sio?
Is back. Kwamba twende kwenye swala la album ya Only One King ya msanii wako pendwa Alikiba. Kuna ngoma moja haionekani mpaka sasa kwenye ile album. Kuna ngoma inaitwa Washa ambayo ilikuwa ni ngoma namba 7 kama sikosei. Haipatikani kwenye YouTube. Wewe kama mshabiki hili umewahi kulioje?
Nilikuwa na nani ile uliposti, nikaitafuta ile nyimbo, sikubahatika kuona ile nani katika YouTube, au sio? Kweli ulivyo nani tu nikaingia na mimi nikaitafuta sijaiona. Na hasa na kikubwa zaidi yani kinachoumiza kwa sababu msanii wetu hatujaona kuongelea kikitu, umeona eh? Hatujajua tatizo ni nini. Kwa hiyo katika hili kiundani management inaweza ikazungumzia zaidi. Kwa hiyo siwezi kuingia sana in deep.
Tukienda kwenye pointi la Only One King USA Tour, tour ambayo Alikiba alitakiwa kuianza tarehe 2 mwezi huu na badala yake tarehe 1 akatupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepimwa na amekutwa na virusi vya corona, kwa hiyo hawezi kuruhusiwa kwenda nje ya nchi. Wewe kama mshabiki kindakindaki, mpenzi wa muziki wake, ulipokeaje huu ujumbe?
Nilihuzunika kwa sababu licha ya kwenda kutoa burudani tu, tambua anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Yaani yeyote anaotoka hapa kutoka anaovuka mipaka kwenda nje anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, kama alivyotoka Mwakinyo, alivyotoka na wengine Ommy Dimpoz, wameenda kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo licha ya kwenda kwamba kufahamika yeye kama yeye, au sio? Yaani kwamba anapeperusha bendera, anamsupport mama. Umeona eh? Kwamba Tanzania kumbe kuna vitu hivi, na maana ataenda kule kuelezea. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimehuzunika, na ina maana hata kule nao pia kuna Watanzania wamehuzunika. Ila kwa sababu ni gonjwa ndio imetokea, basi inabidi tukubaliane nalo. Ila kifupi tunamwombea Mungu tu aweze kurecover, maisha yaendelee.
Na mwaka jana walienda Marekani wasanii wawili, Alikiba alikwenda, Diamond alikwenda Marekani na Harmonize pia alikwenda Marekani kwenda kufanya tour zao huko. Na hapa nasikia umedai kuwa msanii kwenda kufanya tour nje ya nchi ni kuiwakilisha Tanzania, zaidi kwenda kwenye mipaka ya Ulaya na nchi zingine za mbali. Wewe ulikuwa katika wale watu ambao waliungana katika kwa support hao wasanii wengine kipindi walipoenda nje ya Tanzania kwenda kufanya tour zao Marekani na Ulaya.
Nikiingia YouTube tu ina maana tosha kwamba nimewasupport. Umeona? Lakini tukisema nani alifanya vizuri, nitampa Makonde. Umeona? Makonde nitampa kwamba alifanya vizuri na aliamshamsha Makonde. Umeona? Yule kule yani mimi nitabaki nitampa Makonde kwamba kwa sababu nasema ni kizazi kipya ambacho bado kina njaa. Kama ulivyo Mino saizi una njaa na ndio maana kila siku unatafuta habari. Umeona? Kwa sababu wengi walikuwa katika waandishi wa habari kwamba walikuwa, lakini tayari washafaje? Washalizika, wamefika pale. Wewe saizi una njaa, kila siku unatafuta habari mpya kuwaletea watu, kuwalisha vitu vipya. Na unapokea mawazo ya kila watu ambao kwa sababu ngopo mtu mwingine asingekuja hapa Changanyikeni. Umeona? Lakini wewe umeweza kuja. Kwa hiyo Diamond alikwenda. Diamond alikwenda, Harmonize alikwenda. Lakini katika watu ambao walitangaza vizuri au kufanya vizuri, Makonde kweli alifanya.
Tunataka tuzungumzie support tu kwanza. Yaani lile swala la kwamba mimi kama Mtanzania nimefurahishwa na kitendo cha msanii fulani kwenda nje ya nchi kwenda kufanya show.
Support kutoka nje tu kweli nilifurahishwa. Umeona eh? Nilifurahishwa na ndio maana nikaingia YouTube nikaangalia, au sio? Sababu sikuwa sina uwezo wa kwenda huko. Na maana kitendo cha kuangalia kwenye simu yangu natumia MB. Na kama natumia MB na maana nimefurahishwa nayo. Nimesupport tayari.
Hivi unadhani kuna umuhimu wa kile kilichokuwa kinaendelea kipindi kile cha Diamond na Harmonize kipindi wako Marekani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao kama video za watu wa WCB au kama mtu kama Baba Levo anaposti video za show ya Harmonize kwamba hajajaza, kapigwa za uso, kafanya nini. Hizi vitu unaona kwako zilikuwa zina kuinspire kiasi gani?
Niliona alikuwa anashindana na Mwijaku. Lakini Makonde alijaza. Makonde alijaza.
Unaona vilikuwa na impact kubwa, yani vilikuwa vina maana katika kufanya vitendo vya namna ile?
Kwa maana ilikuwa haina, umeona? Yaani unaonyesha huyu anataka kuonyesha wewe bado mdogo kwa ambao umetoka na mikono yangu. Na wewe anataka kuonyesha kwamba mimi bwana ulinilea wewe. Ndio japokuwa ni faza, lakini nimetoka na mimi saizi nina uwezo wa kujaza watu.
Okay.
Watu waliojaza na mimi najaza.
Kwa hiyo unadhani itakuwa vyema Alikiba pia akienda Marekani, huo utani ukiendelea hadi upande wetu?
Yaani sana. Uendelee kuwepo ili mradi kumpa, yani kumfanya, yani Alikiba kuwa na stress ya kufanya kazi zaidi nzuri zaidi ili asibweteke. Umeona? Ajue kabisa kwamba kile kiti kuna watu wanakitaka, kwa sababu kuna watu kwenye mitandao hata mimi nabishana nao washaanza kujiita king. Umeona? Sifurahi nacho kwa sababu yule hajajiita, yule kaitwa na watu. Umeona? Ila Alikiba wakati kile kipindi kile na mambo ya mbuga ya nyama kidogo alijiita tembo, au sio? Lakini baada ya kuona watu wamening'ang'ania akabidi lakini king tena wanataka kumuingilia mipaka, wanavuta nani bado wakue kwanza.
Awache. Sasa hivi wengine wanajiita ma king.
Ndo nashangaa hata mimi mwenyewe nabishana nao mitandaoni. Naambia nyi level hizo bado hamjafika. Umeona? Sasa Alikiba anatakiwa naye akienda kule nao mzomee kama amefanya vibaya ili awe na njaa zaidi ili afanye. Lakini na imani Alikiba hajawahi kuniangusha. Hasa kwenye live performance. Nadhani hata nani blaza wetu Ala Kelly anamfahamu hilo swala, japokuwa saizi yuko jela anatumikia kifungo chake. Mungu amsaidie. Umeona? Anajua Alikiba ni nani.